Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Hamis King, mambo vipi?
Bwana fresh sana mwana.
Mzima.
Kama kama.
Nice. Ni producer wa movies za action. Nice. Ni kitu kizuri na unaleta kitu kipya kabisa kwenye Bongo, kwa maana kwamba kwa upya wake, yani sio kipya lakini unakifanya kwa upya zaidi. Niambie kwa nini umekuwa inspired kufanya action movies na sio series ama za mapenzi kama ambavyo tumezoea?
Kwa sababu unajua kuna idea nyingi. Kwa hiyo niliwahi kufanya idea kama hizo ambazo wewe unazisema kama za mapenzi labda ama drama za kijijini za nini, lakini kutokana na mabadiliko. Kwa hiyo kila siku mimi huwa napenda mabadiliko. Kwa hiyo nikajaribu kusema kwamba bwana, sasa hivi sasa nataka niingie katika upande mwingine, kwa sababu Watanzania wengi huwa wanaogopa kushoot movie za action. Alafu isitoshe movie za action nyingi sana ambazo zilikuwa na shoot kidogo zinakuwa ubora ni mdogo sana. Kwa hiyo nikaamua kuwekeza sasa kutengeneza movie ambazo za action. Nashukuru Mungu kwamba movie zote ambazo nazitengeneza za action basi zinafanya vizuri sana. Kwa sababu ukiangalia kama Ulingo wa Moto ambao nimeanza nayo kuitengeneza ya Ulingo ambayo hapa haijafanyika Tanzania, hakuna mtu ambaye amefanya movie ya Ulingo wa Moto. Kwa hiyo mimi nikajaribu kufanya na nikafanya zaidi ya hizo, nikafanya Agent Bavo, nikafanya Nyundo na mpaka sasa hivi ndo nikafanya Moris. Na Moris ina idea tofauti nyingine. Kwa hiyo kusema la kweli, movie za action kabisa zipo kwenye moyo na zipo akilini kwangu.
Unacheza labda ngumi ngumi na nini?
Aha, tunacheza. Yaani tunacheza, ni michezo yetu yani tunacheza. Kwa hiyo ndio maana ukasema na nikawa na idea nazo. Kwa sababu kila kitu ambacho una idea nacho inakuwa unakifanya kwa ufanisi nzuri sana kwa sababu unakifahamu. Kwa hiyo ndio maana tunapenda movie za ngumi kwa sababu tunakifahamu tunachokifanya.
Before tulikuwa tunakufahamu kama mmiliki wa moja kati ya kampuni ambazo zinatumika kutafsiri movie za nje kwenda kwenye Kiswahili. Unafanya hii biashara bado?
Aha, mimi yani movie za kutafsiri bado naendelea kufanya. Na mimi ndo mwanzilishi baada ya kutoka mzee wetu Mkandala, nikaja mimi na Limonga, Justin Limonga. Kwa hiyo mimi katika kazi ambazo nazifanya kama hizo za series bado naendelea nazo kwa sababu ndio nimeanza nazo. Lakini sasa kutokana kwamba naangalia soko. Series kweli imeshika, lakini niko watu wengi sana wakasema kwamba series inajaribu kuifanya Bongo Movie ishuke. Lakini kumbe sivyo wanavyofikiria watu kama series inasababisha Bongo Movie kushuka. Ndio maana mimi ndio kisa cha kuingia kwenye Bongo Movie kwamba nibadilike au nionyeshe kitu fulani kwamba ukitengeneza kitu kizuri ina maana tayari unaweza kukifanyia kazi na watu wakakipokea vizuri. Kwa hiyo nina imani kwamba Bongo Movie haijauliwa na series, bali Bongo Movie ufanisi wake ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo ukiongeza ubora, na sasa hivi nilivyoongeza ubora, ina maana tayari Bongo Movie imekuja vizuri na watu wanaangalia. Yeah.
Na mpaka kwenye, I mean, hii biashara ya kutafsiri movies ikoje sasa hivi kibongo bongo? Kwa sababu tumeona kumekuwa kuna kampuni tofauti tofauti pia wanafanya hii kazi. Ipoje kwa upande wako? Soko limeshuka, soko limepanda, lipo constant?
Hapana. Yaani mimi soko kwangu haliwezi kushuka kwa sababu mimi ndo baba yao yani. Kwa mimi soko langu limezidi kuongezeka kwa sababu nimeongeza ufanisi nzuri, kwa sababu kila siku ninapofanya hii kazi nakuwa naongeza idea tofauti tofauti kwa sababu najaribu kutanua wigo. Kwa sababu unapofanya biashara ina maana unaangalia mbele na kila siku unaitanua. Kwa hiyo huwezi kurudi nyuma bali inatakiwa uende mbele. Kwa hiyo mimi katika biashara yangu ya series naenda mbele na sijashuka kabisa, na bado naifanya na naifanya sasa hivi kwa ufanisi nzuri sana sana. Yaani kiupya kabisa, tofauti na mwanzo.
Movie mpya hii hapa Moris, tuiongelee kidogo.
Movie ya Moris ni movie ya aina tofauti. Yaani kiujumla kwamba mimi mwenyewe nadiriki kusema movie ya Moris ni movie ya tofauti kwa sababu tumezoea kuona movie za kawaida kama za action labda kama ndio ambazo tunatengeneza movie za drama za nini, lakini movie ya Moris ni jaribu kubadilisha kwa sababu kila siku huwa na idea ambazo zinabadilika. Hii movie ya Moris mimi nimejaribu kutengeneza ujio mpya. Kwanza nikamtengeneza mtoto ambaye huyo mtoto anacheza action alafu anafanya mambo makubwa sana na anafanya stunt. Pili nikamchukua mbwa ambaye mbwa huyo naye anacheza stunt na anapigana. Kwa hiyo ni kwamba kuna vitu ambavyo nimevileta viko tofauti na ambavyo mimi naamini kabisa kwa Tanzania hakuna mtu yote ambaye amewahi kufanya. Yaani hakuna, ile isipokuwa mimi nimefanya.
Inapatikana sasa hivi kupitia Star Swahili Channel. Baada ya hapa tunategemea kuiona kwenye DVD ili raia pia waipate.
Ya sasa hivi kwa sababu tumeingia mkataba na Star Times, na kwa wale ambao wana vingamuzi vya Star Times, ikifika mwezi wa 12 tarehe 25 Umeona bwana, tarehe mwezi wa 12 tarehe 25 saa 2 za usiku katika channel ya Star Swahili itaonyeshwa rasmi kwa mara ya kwanza kabisa. Moris itaanza kuonyeshwa katika TV. Lakini baada ya kuonyeshwa mpaka mwakani mwezi wa kwanza kwenye tarehe 26 nadhani inaweza kutoka sasa kwenye formula ya DVD. Yeah.
Sawa, chochote ambacho unatamani kuambia watu ambacho mimi sijakuuliza.
Mimi bwana naomba kuna kitu kimoja ambacho mimi nakitamani sana watu wakitambue. Watanzania ambao wapo tayari kuangalia sinema za Kitanzania basi waangalie, kwa sababu sinema zile ambazo wao walizokuwa wamezikariri kwamba sinema za Kitanzania ndo zile zile au sinema za Kitanzania hazina mabadiliko. Sasa hivi kuna mabadiliko. Sasa hivi kuna mabadiliko makubwa, watu wanafanya kazi. Kwa hiyo nawaomba Watanzania waangalie filamu za Kitanzania ili kwa maana hiyo wapate kuona vitu tofauti kabisa ambavyo wao wamevizania.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana mzee.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.